Yesu asifiwe. Tunakukaribisha tena kwa somo yetu mzuri ambayo italeta baraka kwako mahali pale unapotufuata. Tusome andiko letu ambalo tutaanza nalo katika Warumi sura 5 shairi ya 8. Inasema hivi: bali Mungu alionyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Amen. Maneno haya tunayoyasoma ni maneno ya Yesu Kristo ambaye alifunua kwa mtumishi wake Paulo akiandikia kanisa la Rumi. Somo ambalo tutazungumza linasema kifo ya Yesu inafunua mapendo ya Mungu kwa watu wote. Mapendo ya Mungu ilidhihirika kwetu kwa kifo cha Yesu. Magumu mengi tunayoyapitia duniani isifunge macho yetu ili kuona tusiweze kuona pendo la Mungu, kwa sababu watu wengi wanasema ikiwa Mungu anapenda dunia, kwa nini dunia ipite katika hali hizi nzito za magumu? Lakini tena ingekuwa Mungu hangependa dunia, kama dunia iko mbaya zaidi, kama Yesu hangekufa Golgotha. Wengi wanajiuliza maswali yale, lakini acha nikwambie, ikiwa Mungu anatupenda, watu wengi wanasema kwa nini aachie matatizo yale yatutawale? Pasaka inatufunulia mapendo ya Mungu kwetu. Nini inaonyesha kwamba Mungu anatupenda? Jibu inasema kwamba alimtoa Kristo afe kwa ajili yetu, mwana wake wa pekee mpendwa, mwana wa Mungu. Maana pendo hii inapita kipimo, inapita mapendo yote ya wanadamu wote. Hakuna mtu ameshawahi kumpenda mwingine hata akatoa uzima wake, isipokuwa Kristo tu ambaye alitupenda. Mungu alimtoa afe kwa ajili yetu. Sababu gani? Mungu anapenda watu wakiwa wapinzani wake. Mungu alitupenda tukiwa hatuko upande wake, wakati hatutaki kuongozwa naye, yeye alitupenda. Wakiwa hawana faida kwake, wakiwa waovu, wakosaji, watu wasiojali Mungu. Angalia Waroma 3:10, tusikie inasema nini. Andiko la Warumi 3:10, tusome katika jina la Yesu. Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna mtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu fira i chini ya midomo yao. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwanga damu. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao. Watu wasioamini, zilizokuwa hali zetu hapo kwanza, wakati Kristo tulikuwa hatujali Mungu, alijitoa afe kwa ajili ya nafsi zetu. Bwana atukuzwe sana. Jambo la pili ambalo utajua, Mungu anawapatia watu wokovu wakati walistahili hukumu yao kwa ajili ya makosa yao. Zaburi ya 103 na haya ya 10 inasema, hakutulipa sawasawa na matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema Hakuna mapendo makubwa kama mapendo ya namna hii, mtu kutoa uzima wake kwa ajili ya rafiki zake. Yaani Yesu ametufanya marafiki zake wa karibu, watu wake, watu aliowanunua kwa damu ya damani, watu aliowauza kwa bei kali ambayo haiwezi linganishwa na chochote. Naye ametuita tumekuwa rafiki zake. Yohana 15:13. Pasaka ni alama halisi ya ukombozi. Mapendo makubwa ya Mungu. Magumu unayopitia haiwezi zuia, haiwezi zima upendo wa Mungu kwako, kwa sababu vile vile unavyoniangalia, vile unavyonitazama, vile unavyonisikiliza, Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu hataki upotee, Mungu hataki baada ya kutoka yako duniani uingie katika moto wa jehanamu, maana ameitengeneza kwa ajili ya shetani na malaika zake, si kwa ajili ya mwanadamu, si kwa ajili yako, si kwa ajili yangu. Na Paulo anasema, wa kwanza mimi wa wenye dhambi, lakini ninafurahi sana sababu Kristo alitoa uzima wake kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Pasaka yetu iliyo tukufu. Yesu alitukomboa kutoka magumu zaidi, yani moto wa jehanamu iliyo mauti ya pili, tofauti na magumu kidogo kidogo tunayozipitia ndani ya maisha. Nini unaitwa kufanya kwa ajili ya mapendo ya Mungu? Kila mtu anaitwa kupokea mapendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili aishi baada ya kufa, ili aishi baada ya kutoka ndani ya mwili, ili apate pumziko la nafsi yake, ili aishi katika ufalme wa Mungu, ili atawale pamoja na Kristo ambaye alitawala, anayetawala na atakayetawala. Unaitwa kuitika mapendo ya Mungu. Kama unaitika mapendo ya mwanadamu ambaye ana uwezo wa kugeuka geuka, ambaye ana uwezo wa kubadilika, ambaye anaweza sema hiki saa hizi na muda mwingine anageuka, kwa nini haukubali mwaliko wa mapendo ya Mungu? Unaitwa kumwamini Yesu Kristo na atabadilisha maisha yako. Kitu kingine, unaitwa kumtumikia kwa nguvu zako zote. Tunaitwa kufanyia Mungu kazi maadamu tungali tunaishi, kumtangaza, kutangaza wema wake, kutangaza fadhili zake, kutangaza uaminifu wake, kutangaza ukuu wake, kutangaza matendo yake makubwa, kwa maana ni Mungu anayestahili kuabudiwa, kwa maana ni Mungu aliyetuumba. Tunapumua pumzi yake, tunaishi kwa neema ya ukombozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaitwa kupendana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kiwa unakuwa na mapendo ya Mungu ndani yako, Mungu ametufundisha sisi kupenda, maana upendo ni amri kuu katika Agano Jipya ambayo tuliongezewa na Mungu katika Kristo Yesu. Na anasema mpende ndugu yako, mpende ndugu yako. Na katika Agano la Kale, upende jirani yako kama vile unavyopenda nafsi yako mwenyewe. Ni amri kubwa inayotourne autour d'amour. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo alionyesha mfano halisi wakati alipo wanawisha wanafunzi wake miguu. Alionyesha upendo, alionyesha ushirika, alionyesha umoja, alionyesha kuona ndugu yako kama vile unavyoona nafsi yako. Nakwambia kwamba Pasaka inatangaza mapendo ya Mungu kwetu, mapendo yetu kwa Mungu, kwa sababu tunapomtumikia Mungu inaonyesha kama na sisi tuna reconnect, tunaitika kama tumependwa.
Na tumepokea kupendwa yetu na Mungu. Lakini pia kifo cha Yesu kinatangaza mapendo Yesu yetu sisi kwa sisi. Yaani tunapomwamini Mungu hatuitwe kuchukiana, hatuitwe kuona watu wenzetu kama maadui zetu, hatuitwe kuona Wakristo wenzetu kama maadui zetu. Hata hamjakuwa wa nchi moja, nationality zenu hazijakuwa moja, kama familia yenu haijakuwa moja, hata kama ukoo wenu na mila yenu inawatofautisha, lakini damu ya Yesu inatuunga pamoja na inatufanya sisi sote tuitwe mwili wa Kristo. Haijalishi unasema lugha gani, unaishi katika nchi gani, kama umemwamini Kristo umekuwa ndugu yangu, tumekuwa mmoja na tutarithi pamoja na yeye aliyetuokoa. Bwana aendelee kukubariki. Amen.